Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitaomba mtu mmoja tusome kitabu cha Luka
I'm going to ask someone to read the book of Luke
12 mstari wa 22 hadi 32.
12, verse 22 to 32.
Tusomee.
Please read.
Luka 12
Luke 12,
mstari wa 22. Mpatie baba microphone pale.
Verse 22.
Mstari wa 22 hadi 32.
Verse 22 to 32.
Tafadhali nitaomba uelewe haya maneno kwa makini sana.
Please, I'm going to ask you to understand these words carefully.
Pengine sitaeleza jinsi Yesu alivyosema, lakini nataka Baba Joseph anaposoma
Maybe I won't explain it how Jesus said it, but I want, as Baba Joseph reads it,
uendelee kutafakari na Roho Mtakatifu akufunulie maana ya maandiko haya.
to continue to think, and may the Holy Spirit open for you the meaning of these words.
Kitabu ni cha Luka 12:22 hadi 32, na maandiko yanasema: Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. 23. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula, na mwili ni zaidi ya mavazi. 24. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. 25. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? 26. Basi ikawa hamwezi hata neno lililo ndogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? 27. Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala yasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. 28. Basi ikawa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba? 29. Nanyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanywe wasiwasi. 30. Kwa maana hayo yote ndiyo wafuatayo mataifa na duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. 31. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtakayoweza. 32. Msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. I feel like you see the
Amen.
Toka siku zilizopita na leo.
difference from the past days and
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
today.
Amen.
Praise God.
Na hata nasimama mbele yako nikutolee neno,
And as I stand today to give you the word,
Nilivyosoma andiko hii, andiko hii ya kwanza niliyofikiria,
As I read these scriptures, the first thing that I thought, I said, and to think that
nilisema na kufikiria ya kuwa maarifa ya Mungu,
the knowledge of God,
maarifa ya Mungu au hekima ya Mungu haiwezi fananishwa na chochote.
God, or the wisdom of God cannot be compared to anything.
Ni zaidi ya maarifa yako, ni zaidi ya maarifa yako.
It's more than your knowledge, it's more than my knowledge.
Hata unasikia watu wanatengeneza madrone na mandege,
Even as people fix drones and airplanes, every kind,
yale yote, maarifa ya Mungu yako juu.
the knowledge of God is above.
Kwa hiyo kichwa cha neno, ukiangalia Biblia yako inasema msisumbukie maisha.
So the theme, if you look at your Bible, it says, do not worry about life.
Na mimi kwa kifupi nitaeleza msisumbukie maisha.
And me, in short, I'm going to explain, do not worry about life.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kusumbuka sijue maana yake ya nini mkiswahili,
To worry, I don't know the meaning in Swahili,
lakini naangalia vile neno ilivyo.
but I'm looking at how the word is.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Mkiingereza sijui inasemaje nini.
In English, worry.
Yeah. Sasa maana yake ni nini?
So what is the meaning?
Sababu wakati mmoja nikiwa na shida, unaona mtu anakuambia don't worry, anakuambia usisumbuke.
For sometimes when I have troubles, people will say, don't worry. They say, don't worry.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Lakini katika dictionary niliangalia maana ya kusumbuka, inasema kushindwa kuchukua uamuzi.
But in the dictionary, I looked at the meaning of worry. It says to not be able to make a decision.
Na kama unashindwa kuchukua uamuzi, maana yake unaingia katika distraction.
And if you're not able to take a decision, it means that you enter into distractions.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na ndipo hapa andiko inasema, Yesu anasema, anaambia wanafunzi wake, anasema msisumbuke au msisumbukie maisha.
And that's where the scripture says, Jesus says, he tells his disciples, he says, do not worry or do not worry about life.
Mstari wa 22 inasema vitu viwili wasisumbukie.
In verse 22, it says two things they should not worry about.
Kama unasoma pale inasema ya kwanza ni nini?
It says the first is what?
Ni nini? Chakula. Na ya pili ni nini?
What you will eat. And the second is what you will wear.
Mavazi. Kwa nini Yesu hakusema nyumba?
Why didn't God say house?
Sababu mimi naweza ona nyumba ni ya muhimu kuliko mavazi.
Because I might see a house is more important than what I wear.
Pengine naweza sema nyumba ni ya muhimu kuliko chakula.
Maybe I might say a house is more important than food.
Lakini Yesu anasema hivi vitu viwili visiwasumbue.
But Jesus says, these two things, do not worry about it.
Sasa swali yangu ni hii, kwa nini unasumbuka?
So my question is this: why are you worried?
Na kitu gani kinakufanya wewe usumbuke?
And what makes you to be worried?
Unasumbukia nini?
Why are you worried?
Na kitu gani kinakufanya wewe ushinde usumbufu?
And what makes you be victorious? Victors of worry.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Yesu alitoa jibu wakati tuliposomewa.
Jesus gave the answer. As we were being read to, Jesus said this.
Yesu alisema hivi, asema angalieni ndege.
He said, look at the raven.
Ndege hawana shamba, hawana hata ghala.
Raven, they don't have a storeroom, or they don't have a barn.
Ndege hawalimi,
Ravens don't sow, but the God of heaven, he feeds them.
lakini Baba wa mbinguni anawalisha wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Nilisema Yesu, hii ndio jibu tu, hii ndio jibu.
And I said, is this the only answer? Is this the answer?
Lakini akasema tena, angalia maua, maua yanavyochipuka, lakini baadaye yananyauka,
But then he also said, look at the lilies, the way that they grow, but then later, and they blossom, and then they're thrown in the fire.
kisha baadaye inatupwa. Maua yanapochipuka yananyauka, yanakuwa mazuri, lakini baadaye tunatupa.
And as they're blossoming, and they blossom, and they become well, but then later, we throw it.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haya ndiyo majibu ya Yesu.
These are the answers of Jesus.
Lakini pia akawauliza swali.
But then also he asked the question,
Tusomee mstari wa 25 tafadhali.
read verse 25, please.
Mstari wa 25, Baba Joseph, inasemaje baba?
Verse 25.
Mstari wa 25. Na yupi kwenu ambaye
Na yupi kwenu
You by worry,
akijisumbua
nyinyi mnaosumbuka sumbuka,
aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja?
ndio, au nini? Mkono moja.
even 1 hour.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wewe You who are worried to add height or an hour, meaning that you are short
Unayesumbuka ujiongezee kimo, manake wewe ni mfupi, unataka kuwa mrefu kama Elijah, basi jiongezee kimo.
and you want to be tall like Elijah, so add height.
Na kama wewe unaosha masahani kwa mikono miwili na unaona unachelewa, unataka kufanya haraka, jiongezee mkono mwingine.
And if you're washing dishes with two hands and you see that you're late and you want to go quickly, add another arm.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anasema hamuwezi.
He said that you cannot.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Hamuwezi.
You cannot.
Kwa hiyo kutaka kuelewa maarifa ya Mungu, muangalie ndege.
So, to want to understand the knowledge of God, look at the raven.
Ndege ile miguu yake haiwezi chukua hata jembe, haiwezi chukua jembe ilime, haina hata idea ya shamba, lakini Mungu analisha ndege, hawalimi.
The legs of the raven, it can't even take a thing. It can't take an instrument to sow. It doesn't have the idea of a farm, but God feeds the birds. They don't sow.
Kwa hiyo wewe na mimi tulioumbwa kwa mfano wa Mungu tuko wa thamani zaidi.
So you and I that are created in the example of God, we need even more.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Tuko wa thamani zaidi.
We are even more valuable.
Kwa hiyo uzima wako Mkristo mbele za Mungu uko wa thamani zaidi kuliko viumbe vingine vyote.
So your life, Christian, in front of God, you're of more value than any creation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Unajua hapo zamani wale wenye walikuwa Afrika, hasa Papa Jonathan alikuwa hapa, nafikiri angalipiga vigelegele.
You know, back then, the ones that were in Africa, even Papa Jonathan, if he was here, he would have made noise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Pengine wewe ulikuwa na maisha mazuri, sisi tulikuwa na maisha mabovu.
Maybe you had a good life. We had a bad life.
Kuna wakati tulikuwa napewa chakula, unaona ugali mkubwa, lakini unaambiwa dagaa mbili yako ishika mkono.
There were times we were given food. You see a big fufu, but maybe you're given two pieces of fish.
Wanani wanafahamu hizo habari?
Take your hands. How many people know of these things?
Nafikiri watu wote. Bwana asifiwe.
Praise God.
Kisha unakamata dagaa unakata, kisha unakata donge kubwa.
And then you take the fish, you cut it, and then you take a big piece of ugali, the small piece of fish,
Kale dagaa kenye unakata kanashusha ugali kama unasikia wa.
it puts
Bwana asifiwe sana.
the whole fufu down.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie,
So, Christian, I want to tell
sijui kwa nini Yesu alisema tu kusumbukia chakula na mavazi,
I don't know why Jesus said food and clothing, but here in America,
lakini hapa Marekani, nasikia njaa na najua njaa ya chakula fulani.
I am hungry, and I know the hunger for which food.
Nasikia njaa ya hamburger, nasikia njaa ya pizza, nasikia njaa ya chakula.
I'm hungry for a hamburger. I'm hungry for a pizza. I'm hungry for food.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Lakini Afrika ni kula tu.
But in Africa, it's just to eat.
Kama ni sombe wiki mzima ni sombe, kama ni maharagwe wiki mzima ni maharagwe.
If it's cassava leaves, it's cassava. If it's beans, it's beans.
Bwana asifiwe. Kama ni matembele ni matembele, hauna choice, ile ndio kula.
Praise God. If it's spinach, it's spinach. You don't have a choice. That's what you're eating.
Pengine watoto wetu hawataelewa.
Maybe our children won't understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini pia kuvaa, na sitaki kueleza siri, hata mule mapicha wa Afrika sitakuonyesha.
But also to clothe, I don't want to explain the secret. Even in the pictures in Africa, I won't show you.
Nilikuwa na kaputula mbili mwaka mzima, maanake navaa kufunika utupu, lakini sio kuvaa kabisa.
I had two pants for the whole year, and I would put it on to clothe my nakedness. But it's not to truly dress up.
Lakini wewe hapa leo unavaa upendeze.
But here today, you dress up to look good.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilivaa kufunika utupu, na Yesu anasema kuna maneno mawili tu yenye usisumbukie: chakula na pia mavazi.
Praise God. I was clothing to cover my nakedness. And Jesus says, there's only two words that you shouldn't be worried about: food and also clothes.
Kwa hiyo usisumbukie kwa hayo.
So, do not worry for those.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sasa utajiuliza, nataka nikupe jibu.
So you may ask, I want to give you an answer.
Kwa nini kama unaanza kusumbuka, kitu ya kwanza naonaka wakati mmoja mtu akikasirikia mke wake,
Why? If you start to worry, the first thing I see, sometimes when someone is angry at their wife,
mtu anafanyaka nini ya kwanza?
what do they do first?
Unajibu, niambie.
Do you have an answer?
Ukikasirikia unaacha nini?
If you're angry, you don't eat.
Unagoma kula. Bwana, si ndio vile? Hata ukikasirikia mtoto, kitu ya kwanza unafanya nini?
Even if you're angry at the child, what do you do?
Unagoma kula.
You stop to eat.
Na hasa ukikasirikia mke wako na mume wako, hata vazi hii hausikie hamu kuvaa.
And if you're angry at your wife and husband, even dressing, you don't want to put it on.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Mwambie mwenzako, Bwana nihurumie sana.
Tell your neighbor, may God have mercy on me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alichagua hivi vitu viwili.
Praise God. So Jesus chose these two things.
Yesu alichagua vitu viwili, chakula
Jesus chose these two things.
Food and clothing.
na mavazi. Na ndiyo sababu hata tuko hapa Marekani, kitu ya kwanza kiliyotufanya kabisa utafute kuja hapa ni chakula na mavazi.
And that's why even here in America, the first thing that makes us want to come here is food and clothing.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu alichagua ile mifano miwili, asema kitu kinaweza fanya msumbuke zaidi ni chakula pia na kuvaa.
Praise God. And Jesus chose those two examples. And the thing that would make you worry even more is food and dressing.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na nataka nikwambie Mkristo, hivi vitu vyote visikufanye usumbuke.
I want to tell you, Christian, all these things, do not be worried about it.
Na Yesu anasema ukitaka kuelewa elimu hii, angalia ndege, tumiguu twake ni kama kidole, lakini hawezi shika jembe.
And Jesus says, if you want to understand this knowledge, look at the raven. It has skinny legs like a finger, but they can't take a shovel.
Lakini Mungu wa mbinguni anafanya muujiza wake na kuwalisha, na ndege mamilioni Mungu anawalisha.
But the God of heaven, he makes a miracle for them and feeds them. And millions of birds, God feeds them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Kwa hiyo usumbufu Mkristo, unasumbukia pesa, unasumbukia mavazi, unasumbukia kazi, unasumbukia hiki na hata macloset inajaa, lakini tunasumbuka.
So worry, Christian, you're worried about money, you're worried about clothing, you're worried about work, you're worried about this, and even closets are full. But we worry.
Kenye nataka nikutie moyo, usisumbuke Mkristo, tafuta uhusiano na Mungu, sababu kama unatafuta uhusiano na Mungu, Mungu atakupa amani, na kisha kupa amani, chakula itashuka vizuri.
What I want to encourage you, do not worry, Christian. Seek communication with God. Because if you seek communication with God, He will give you peace. And after He gives you peace, the food will go down well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Chakula itashuka vizuri na utakuwa na apeti ya kula.
The food will go down well, and you will have the appetite to eat.
Kwa hiyo tafuta amani na Mungu, na hivi vingine vyote utakuwa hausumbuki tena.
So seek peace with God, and everything else, you won't worry about it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwaka huu usisumbukie chakula, usisumbukie mavazi, japo kuvaa si vibaya, japo kula vizuri si vibaya, lakini chakula utakuwa na apeti
Praise God. So this year, do not worry about food. Do not worry about clothing. Even though wearing is not bad, or eating good is not bad, but the food you will have an appetite
ukiwa na amani na ndugu yako, ukiwa na amani na mke wako, ukiwa na amani na mume wako.
if you have peace with your neighbor, if you have peace with your wife, if you have peace with your husband.
Nilishaona watu wengi wakikosa amani, unamtilia chakula.
I've seen many people, when they don't have peace, you give them food.
Naangalia kama movie sana, hasa bibi na bwana wagombana, uangalie uangalie, utasikia bwana anamuuliza mke, "Do you want to eat?"
I watch a lot of movies, especially where the husband and wife fight. Look and look. You'll see the husband ask the wife, do you want to eat?
Bibi asema, "No, no, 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 no," na kutoka na kasirika kujitupa kusofa.
They say, no, no, no. And they leave and they go throw themselves on the sofa.
Lakini unavyomwangalia utaona mwisho dhamiri yake inakuja, anasubiri tena mume ambembeleze.
But when you look, you will see eventually their knowledge comes, and they wait for their husband to baby them, and they ask.
Kwa hiyo nakuta anajiuliza, asema, "Kwa nini nikataa chakula?"
They say, why did I say no?
Ilisha kutokea.
Has it happened to you?
Ukubali ndani tu, haiko vibaya.
You can say yes inside, it's not bad.
Bwana asifiwe sana. Kuna kukubali ndani tu.
You can say yes inside, it's not bad.
Wakati mmoja baba anatoka nyumbani amekasirika, amekasirika, akishafika kazini kule, "Kwa nini nilikuja na njaa?
Sometimes the father leaves home. They're angry, and they're angry, and they get to work, and they say, why did I come with hunger?
Kwa nini nilikuja na njaa?"
Why did I come with hunger?
Bwana aturumie sana.
Amen.
May God have mercy on us.
Usisumbuke, kile kitakupa afya njema na kusikia apeti ya kula, uwe na amani, na ukisha kuwa na amani, baadaye chakula utakula na utashiba na utakuwa na joto.
Do not worry. The one that will give you good health and to want appetite to eat, to have peace. And when you have peace, later you will eat, and you will be full, and you will have sweat.
Bwana asifiwe. Na ukiwa na amani utajua nguo inagomewa na yenye haikugomewa.
Praise God. And when you have peace, you will know a clothes that's ironed and not ironed.
Lakini ikiwa una wasiwasi, utavaa ovyo ovyo tu.
But if you have worry, you will just dress up anyway.
Bwana aturumie sana.
May God have mercy on us.
Amena. Kwa hiyo Yesu anasema usisumbuke, usisumbuke,
So Jesus says, do not be worried. Do not be worried.
usisumbuke.
Do not be worried.
Kwa hiyo Mkristo, kitu gani
So Christian, what thing
kinafanya sisi tusumbuke?
makes us worry?
Tusome mstari wa 30.
Read us verse 30.
Mstari wa 30.
Verse 30.
Tunasoma:
Ndiyo.
kwa maana hayo yote ndiyo
Haya yote
Everything
yatafutayo mataifa ya duniani,
wa dunia wanafanya. Sasa wewe na mimi, endelea.
the pagans are doing,
lakini Baba yenu
Baba yetu
but your Father,
anajua ya
anajua.
He knows
kuwa mna haja na hayo. Amen.
Tuna haja na hiyo 30.
that we need these things.
Wajibu wetu sasa.
31. Bali Utafuteni ufalme wa Mungu.
Bali Nini tufanye nini? Tutafute ufalme wa mbingu.
Seek the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa unatafuta ufalme wa mbingu, hautasumbuka.
If you seek the kingdom of heaven, you won't be worried.
Utakuwa na afya njema, utakuwa na amani, kila kitu utafurahia.
You will have good health. You will have peace.
Kwa hiyo kuwa Marekani haimaanishi hautasumbuka, lakini ya muhimu ni kuwa na Yesu Kristo.
Everything will be joy. So to be in America, it doesn't mean you won't be worried. But the important thing is to have Jesus Christ.
Ukitafuta ufalme wa mbingu, pesa zako utazifurahia, chakula utafurahia, nguo utafurahia.
If you seek the kingdom of heaven, your money you will be happy with it. Your food will be happy with it. Your clothes you'll be happy with it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Okay, tuangalie kitu gani kitafanya tupiganishe na usumbufu.
What will help us to fight against worry?
Tusomee Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 3 pia mpaka wa 5.
Read us 2 Corinthians chapter 10, verse 3 to 5.
Tusomee na mwingine tusomee Zaburi 19 na 14. Tunafahamu andiko. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5.
Kitabu ni cha Wakorinto wa pili 10:3 hadi 5, na maandiko yanasema: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. 4. Maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoko inuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikiri ipate kumtii Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Zaburi 19:14, maandiko yanasema nini?
Psalm 19,
Tunaifahamu ile andiko.
Maandiko matakatifu yanasema, maneno ya kinywa changu
Maneno ya kinywa
and the words of my mouth
na mawazo ya moyo wangu
mawazo ya moyo wangu
and the meditation of my heart
yapate kibali mbele zako.
pate kibali mbele.
be pleasing in your sight.
Bwana asifiwe. Mtume Paulo anasema tusitekwe mawazo,
Paul says, let's not be worried with our thoughts, captured by our thoughts.
mawazo yetu yasitekwe.
Our thoughts, let us not be captured.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Unawazawaza, unawazawaza, uko naikalia kufanya inventaire ya maisha ya watu wengine.
You are thinking and thinking. You're thinking and thinking. You're going and thinking about other people's lives.
Kitu gani kinakusumbua?
What is worrying you?
Maandiko inasema, asema tuangushe zile ngome.
The scripture says, it says, let's conquer those.
Kwa hiyo Mkristo, mawazo yetu yasitekwe au yasichukuliwe.
So Christian, our thinking, let it not be captured or be taken.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Hapa Marekani, acha niseme hili si vibaya, lakini ni mfano mzuri.
Here in America, let me say this isn't bad, but it's a good example.
Mimi naweza kusema mawazo yangu yanatekwa hasa kwa ajili ya watoto
I may say my thoughts are captured mostly because of children,
kushinda hata mke wangu.
more than my wife.
Na mimi na wewe uko vile.
And I believe maybe you're like this.
Sisi wote wenye kuwa na watoto, mtoto akitoka nyumbani, unaweza jiuliza, je, atarudi au atarudi?
All of us that have children, when the child leaves home, you start asking, will they come back or not?
Anakutana na marafiki wa aina gani?
What kind of friends are they meeting with?
Walimu watamwambia nini?
What will the teacher say?
Walimu watamwambia nini?
What will the teacher say?
Kwa hiyo sasa unaweza kusumbuka, lakini tena najipatia jibu.
So, you may be worrying, and then I give myself an answer.
Jibu yenye najipatia Naanza kupiga magoti, namwambia Mungu, mimi siko na watoto wangu, lakini naamini wewe utaenda nao.
The answer I give, I start getting on my knees and I tell God, I said, I'm not with my children, but I believe that you will go with them.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo Mkristo, mawazo yetu yasitekwe, lakini mawazo yetu tuelekeze kwa Yesu Kristo, sababu yeye atatupa amani na ushindi.
Praise God. So Christian, our thoughts, let it not be captured, but our thoughts, let's put it to Jesus Christ, because he will give us peace and victory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen,
Praise God.
Na ya pili,
amen, amen.
And secondly,
tuwe tuingie katika maombi.
let us enter into prayer.
Ukiomba ile njo ngao yako tu.
When you pray, that is your only sanctuary.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Sababu uwezo wa maisha yako hauko mikononi mwako wala uko mikononi mwa bishop, lakini iko mikononi mwa Mungu.
Because the ability of your life, it's not in your hands, or it's not in the hands of a bishop, but it's in the hands of God.
Na ndio sababu Yesu aliambia wanafunzi wake, kama wewe unasumbuka, jiongeze kimo basi,
And that's why Jesus told his disciples, if you are worried, increase your height or increase your leg.
au ongeza mguu mwingine, pale ndio utarahisisha mambo yako.
And that's how you make things easier.
Lakini Yesu anasema wa dunia ndio wanasumbukia hiyo, lakini sisi tunasumbuka na usumbufu wetu uko kutia magoti na kumwomba Mungu.
But Jesus says, the pagans are the ones worried about that. But us, we are worried. And the worries of us is to get on our knees and pray to God.
Bwana asifiwe. Na ndio sababu anasema
Amen, amen.
And that's why he says,
ninyi muwe busy kutafuta ufalme wa mbingu.
you be busy seeking the kingdom of God.
Vyote tunavyotafuta hapa Marekani.
Everything that we seek here in America.
Leo hii nililala kwa Papa Chita.
Today, I slept at Papa Chite.
Wakati nilipolala pale, kuko madeba ya kila aina,
And when I slept there, there's debates of every kind, of society, of culture.
ya siasa, ya dini, wachungaji wanatukanwa hapo.
The pastors are being, and I stay quiet.
Mimi kimya, sina la kusema, nasikiliza tu.
I don't have anything to say, and I listen.
Lakini wazo moja ikaja ndani yangu
But one thought came inside of me, and it told me,
ikaniambia, nasema si unaona Nicole amefariki.
you see Nicole, she passed away.
Hiyo ni mawazo ikaanza kunijia.
These are the thoughts that they're coming.
Nasema utaangalia kama watatia zile pesa zilizotumikia musanduku yake.
You will see if they will put that money that she worked for in her casket.
Si tutabakia navyo?
So we're going to stay with it.
Hatutabakia navyo venye alisumbukia mama.
Aren't we going to stay with it? What she struggled for.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie, kusumbuka ni sawa, lakini Yesu anasema tusumbuke kwa kutafuta ufalme wa mbinguni, na ule ufalme wa mbinguni tukitafuta, kuna jambo moja Mungu atatusaidia, ni amani ndani yetu, na tukiwa na amani tutatembea maisha ya ushindi.
So Christian, I want to tell you, to struggle is good. But Jesus says, be worried in seeking the kingdom of heaven. And the kingdom of heaven, when we seek it, there's one thing that God will help us with. It's the peace inside of us. And when we have the peace, we will walk in victorious life.
Sitajali sababu ya jirani yangu ana nyumba nzuri, sitajali sababu ndugu yangu ana gari nzuri, nitakuwa na amani.
I won't worry about my neighbor because they have a nice house. I won't worry because my neighbor has a nice car.
Bwana asifiwe.
I will have peace.
Amen.
Na ndiyo sababu
Praise God. And that's why
ukitafuta ufalme wa mbingu, matokeo yake ni kuwa na matunda mema.
if you seek the kingdom of heaven, the results are to have the good fruits.
Na kama Nicole alikuwa na matunda mema, yale ndio ataenda nayo, lakini mabank account tutabaki nayo hapa.
And if Nicole had good fruits, that's what she will go with. But the bank accounts will stay here.
Bwana atuhurumie sana.
Amen.
May God have mercy on us.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
May God have mercy on us.
Kwa hiyo Mkristo, nakutia moyo, mwaka huu, mwaka huu usisumbukie, usisumbukie vitu vinavyopita, bali vile vinavyopita ni watu wa dunia, lakini sisi, Yesu anasema tutafute ufalme wa mbingu, tutafute ufalme wa mbingu.
So Christian, I'm going to encourage you this year, this year, don't worry. Don't worry things that are going to pass. But the things that will pass are the things of the pagan. But us, Jesus says, seek the kingdom of heaven. Seek the kingdom of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Praise God.
Sisi wenye kuwa hapa ndio tuna wasiwasi zaidi kushinda wa maskini wenye kuwa Afrika.
Us, the ones that are here, are more worried more than the poor people in Africa.
Closet zinajaa, kushiba hatushibi, mafrigo inajaa, nguo tena tunaona hazina za thamani, chakula kinajaa tuone kia thamani.
Our closets are full. We're not full. Our fridges are full. And clothes, we see they don't have value. The food is full and we don't have to see value.
Sasa tunanunua juu ya nini?
So why are we complaining?
Ndani yetu kuna usumbufu.
It's inside of us. There's worry.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
May God have mercy on us.
Bwana tuhurumie.
May God have mercy on
Mimi
Amen, amen.
us.
napendaka wazungu sana.
I like white people.
Manager wangu ananiheshimu sana.
My manager, he respects me a lot.
Kuna wakati mmoja ananiambia, "Lupande,
There's sometimes he tells me, "Lupande,
do you know I didn't sleep today?
do you know I didn't sleep today?
Unajua sikulala leo.
You know I didn't sleep today?
Mke wangu alinisumbua sana.
My wife bothered me a lot.
Ilibidi nitoke."
I had to leave."
Sasa nikamuuliza, "Ulienda wapi?"
And I said, "Where do you go?"
Asa nilienda kunywa pombe.
And he said, "I went to drink."
"Ulikunywa pombe?"
He said, "Yes, I drank."
Na ndio sababu nasikia migraine, kichwa inauma sana.
And they said, "That's why I have a migraine in my head."
Sasa nikamwambia, "Unajua Yesu Kasa, hapana, achana na vile.
And so I told him, You know Jesus? He said, nah, leave that.
Nikamwambia kama mjue Yesu, migraine itaendelea damu.
And I said, if you don't know Jesus, your migraine will double.
Na wewe unayapitia haya yote ninayosema.
And you are also going through the things I'm saying.
Bwana atuhurumie sana.
Amen.
May God have mercy on us.
Nakutia moyo Mkristo.
I'm going to encourage you, Christian.
Hapa ndipo naona nikisoma andiko, naona Yesu ana maarifa zaidi kushinda mwanadamu.
This is when I read that scripture, I see that Jesus has more knowledge than even a human.
Amen.
Nilifikiria niambie sumbuka kwa ajili ya kupata nyumba ya fahari.
And I thought maybe struggle to find a nice house.
Kwa hiyo nisipokula vizuri sitalala mu nyumba ya fahari, nitalala mgari.
So if I don't eat well, I won't sleep in my house, I'll sleep in the car.
Sasa utajiuliza mwisho wa usumbufu uko wapi?
So you'll see the end of the struggle is what?
Hiyo ni watu wa mbinguni na ni akili fupi.
And that's the people of heaven. And it's a small thinking.
Kwa nini nasema akili fupi?
Why do I say small thinking?
Sababu hauwezi jongeza kimo, haiko juu ya uwezo wetu.
Because you cannot add height. It's not above our ability.
Anayo uwezo wa hiyo ni Mungu pekee, ndio anatualika leo tumwabudu.
The one with the ability is God himself. And that's why he
Amen.
Bwana atubariki.
looks for us to worship him. May
Amen.
Karibu Pastor, uombe sadaka pia utuombe baraka.
God bless us. Welcome, Pastor, to pray for the offering and also for our blessing.
Twende kanisa. Mambo gani kana geuka?
I wish you could have said.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of God.
Tunamshukuru Mungu.
We thank God.
Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu.
We clap our hands for Jesus.
Kabla sijaomba,
Before I pray,
nilikuwa kwenye kipindi cha maombi
I was at the time of prayer,
na nikamtumia sauti Pastor Lupande,
and I sent an audio to Pastor Lupande,
na nilikuja kugundua alikuja kuisoma nyuma
and I saw that he saw it late
baada ya maombi ya mwisho wa mwaka.
after the prayers of the end of the year.
Sasa nilikutana na maswali mengi
And I found myself with many questions people are asking.
watu wanauliza, lakini pamoja na hayo, tulipotoka kwenye hicho kipindi
And even with that, when we finished that event,
nimekutana na gripe moja ile kama vile tunasemaga ile malaria ya nyumbani kabisa.
and I found was something like malaria from back home.
Lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri, na mama na watoto kwenye wako nao wanaendelea vizuri.
But I thank God because we continue well. And mother and kids, where they are, they're well.
Na pia tulienda na Lea ku emergency mara mbili mwa hii wiki,
And we also went with Leah to the emergency twice this week.
kwa sababu ya hii hali yenyewe mnaonaona ya baridi na nini,
And because of this, what you're seeing with the cold,
lakini anaendelea vizuri.
which she's also continuing well, she's with us.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Masia, Mungu unayeishi milele, mikononi mwangu ninayo sadaka ya shukurani. Shukurani hii haimaanishi wala haiwezi kukamilisha kile ambacho umefanya kwetu. Hii ni alama tu. Kwa hiyo tunaomba wewe unayejua kusoma ndani ya moyo wa mwanadamu, usingeangalia haya, uangalie uzito wa kila umoja ndani ya moyo, amemaanisha nini kwa kufanya hiki. Wakumbuke watu wako, uwabariki katika jina la Yesu Kristo. Sadaka hii na shukurani hii ipate kibali machoni pako katika jina la Yesu. Acha kila mmoja ambaye ametoa shukurani hii katika kitabu chako imaanishe kwamba kweli umejua kwamba ametoa. Asante kiongozi mwema. Daudi alipokuwa akitaka kukutolea wewe, alianzisha kauli ya kukuambia ninatoa katika vyako, sababu alikumbuka mahala ulipomtoa. Ulimkuta yuko na fimbo mikononi tu, sasa anajikuta ni mfalme, amezungukwa na watu, mashamba na heshima ya ajabu. Ndipo akajua kwamba haya sikupewa na baba yangu, wewe ndiye umenifanya niwe jinsi nilivyo leo. Kwa hiyo ninapotoa nagusa katika vya kwako. Tunabariki, tunashukuru. Bariki maisha yao, bariki uzao wa tumbo lao, Wape tena na nafasi ya kutembea katika mapenzi yako. Kuna sadaka ya kawaida. Bwana, wakumbuke watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Masia, tunaomba na kushukuru. Amen. Tusimame tuombe Mungu.
Let us stand and pray to God.
Tusimame tuombe Mungu.
Let us stand and pray to God.
Nataka jioni ya leo
I want this evening,
ndani ya mwaka wa 2026,
in the year of 2026,
najua umeomba, umeombewa,
I know you prayed and you were prayed for,
lakini natamani umwambie Mungu neno
but I want you to tell God a word
kwa ajili ya maisha yako
about your life
kama tulivyofundishwa.
as we were taught.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo,
If you read in the book of Genesis,
watu watatu, Isaka,
three people, Isaac,
Esau na Yakobo.
Hosea, and James, Jacob.
Hawa watu watatu,
These three people,
wakati Isaka anamuita ya Esau,
and as Isaac was calling Esau, he told him this:
alimwambia hivi, mimi ninataka, nimezeeka na sijui wakati wangu wa kufa, niweza kufa muda wowote.
I have grown old and I don't know when I will pass away.
Akasema kwamba uende ufanye mawindo na unifanyie chakula namna ile mimi napendaga.
He said, go hunting and make me the food the way that I like.
Isaka hakumuelekeza Esau
Isaac, he did not go to Esau
ya kwamba unitilie chumvi, utie chumvi ya hivi, utie tomate hivi.
to put salt like this, to put tomato like this.
Alimwambia tu ile namna napendaga.
He said, just the way that I like.
Kwa hiyo Isaka alikuwa na uhakika
So Isaac had the confirmation that Esau,
kwamba Esau anajua jinsi baba yake anapendaga.
he knew how his father liked it.
Akasema nikisha kula roho yangu ifurahi kubariki.
He said, and after I eat, may my heart be happy to bless.
Katika hawa wote watatu,
And through all these three,
Yakobo hakukuwa anajua chakula chenye baba yake anapenda.
Jacob did not know the food that his father likes.
Ndiye maana wakati mama yake alimwambia
And that's why when his mother told him,
aseme, nimesikia jinsi baba yako anasema na Esau.
he said, I heard what your father was saying with Esau.
Mama yake hakumwambia Yakobo, nenda ufanye supu haraka jinsi baba yako anapenda.
The mother did not tell Jacob, go make the soup quickly how your father likes it.
No, alimwambia nenda uniletee mimi nifanye jinsi baba yako anapenda.
He said, go bring it for me and I'll make it the way that your father likes.
Kwa hiyo ni Esau na Rebeka ndio walikuwa wanajua jinsi.
So it was Esau and Rebekah that knew how.
Tuombe Mungu ndani ya mwaka huyu, Mungu akufundishe mapenzi yake.
Let's pray God in this year, may God teach you his way.
Maana alimwambia roho yangu itafurahi ikubariki.
Because he said, my heart will be pleased and it will bless you.
Mungu akuongeze kiwango cha kujua
May God add on to what you know
nini utafanya juu ya furaha ya Mungu ifurike.
so that what you can do for the happiness of God to be.
Mungu akikufurahia,
If God is happy over you, if God is happy over you, if God is happy over you, there's no one that can remove you from his hands.
Mungu akikufurahia, Mungu akinifurahia, hakuna anayeweza kutuondoa mikono yake. Mungu akitufurahia, Mungu akitufurahia, Mungu akikufurahia, Mungu akikufurahia, maandiko yanasema giza na nuru kwake vyote ni sawasawa.
If God is happy over us, if God is happy over us, if God is happy over you, if God is happy over you, the scriptures say light and night are all the same.
Mungu akikufurahia anaweza kutumikisha giza kukuangazia wewe upite.
If God is happy, he can make night to work for you and pass.
Mungu akikufurahia hangoji kukupitisha kwenye highway.
If God is happy, he won't wait to pass you on the highway.
Wewe Mungu anaweza kukupitisha kwenye mlima, lakini ndiyo njia yake.
He will pass you through the mountains, but that's his path.
Hata kama mlima ni mrefu, Mungu akinifurahia hapa kutakuwa njia yangu, maana kwake giza na nuru hivi ni sawasawa.
Even if the mountain is high, if God is pleased, there will be a path. Because night and day are the same to him.
Imba haleluya, imba haleluya, oh imba haleluya, na imba haleluya, oh imba haleluya, na imba haleluya. Nataka useme msekonde 30.
I want you to say in 30 seconds,
Mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe katika viwango vingine vya kumpendeza Bwana,
Tell the Holy Spirit, teach me through other lanes the way to satisfy God, to please God, so that his heart may be pleased.
ili moyo wa Bwana ukufurahi. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua
Open your mouth. Open your mouth. Open your mouth.
Wewe Bwana
kinywa chako,
Open your mouth.
wangu, mfalme wangu na mwamba wangu,
fungua kinywa chako,
Open your mouth.
wewe ni Mungu,
fungua kinywa chako.
Open your mouth.
wewe ni
Kumfurahisha Mungu kuna gharama.
To please God, there's a price.
Kumfurahisha Mungu kuna gharama.
To please God, there's a price.
Kunaweza kufanya watu wakuchukie,
Katika jina la Yesu,
It may make people hate you.
kunaweza kukufanya
katika jina la
It may
hata
Yesu,
make you,
mume wako akuchukie,
katika jina la
even your
wala
Yesu,
husband to hate you.
mke wako akuchukie,
katika jina la Yesu,
Even your wife to hate you.
marafiki wanaweza kukuchukia,
katika jina la Yesu,
Your friends may hate you.
lakini Mungu akikufurahia,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
But if God is pleased,
Uhimidiwe Mfalme, nifanye Baba niweze kutambua mwana wangu unachotaka kwangu. Nipe Baba, nijaze moyo na nguvu ya kufurahisha, kuyatenda mapenzi yako, kuyatenda mapenzi yako, kuyatenda mapenzi yako. Nipe kuyatenda mapenzi yako katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu.
Acha kumwambia Roho Mtakatifu akuinua kwenye viwango vingine ambavyo Mungu atakuamini.
let the Holy Spirit to uplift you to different levels that God can believe in you.
Tumeambiwa kwamba Yesu ni mwaminifu, kwamba Mungu akuamini.
We were told that Jesus is faithful, that God may have faith in you.
Isaka alimwamini Esau, akasema fanya jinsi roho yangu inapendaga.
Isaac believed in Esau. He said, do as my heart pleases.
Alikuwa na muamini, alikuwa na muamini.
He believed in him. He believed in him.
Mwambie Roho Mtakatifu akupake mafuta mengine ya kukuinua kwenye
Tell the Holy Spirit to anoint you with oil,
Jina la Yesu.
viwango.
to uplift you to different
Roho ya Mungu
Wewe ni Mungu, wewe ni
levels,
ikuamini.
Mungu, wewe mfalme wangu, nijaze mafuta,
so the heart of God pleases you.
Mungu alimwamini
God believed in him,
nijaze neema yako ambayo
Ayubu,
Job,
itanipeleka kwenye viwango.
akamwambia Shetani, na
and he told Satan,
Bwana wangu,
kuruhusu uende,
I allow you to go.
nijaze neema
ninamwamini.
I believe in him.
Roho ya Mungu ilimwamini Ayubu.
katika jina la Yesu,
The heart of God believed in Job.
Acha 2026
nijalie neema unione
Let 2026,
roho ya Mungu ikuamini.
katika jina la Yesu, unipeleke kwenye viwango
the heart of God believe in you.
2026 usiishi
2026,
mwaka huu wa 2026
maisha ya kujidanganya.
don't live the life of lies.
katika jina la Yesu,
Usitafute furaha ya kufosi.
Don't seek the joy of
nipeleke kwenye viwango
Usipretende furaha.
force. Don't pretend
katika jina la
Biblia
joy.
Yesu,
inasema
The Bible says
katika jina la Yesu, katika
hakuna furaha kwa mwenye dhambi.
there's no joy in the one of sin.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wangu, nijalie neema yako ambayo
Hakuna furaha ndani ya ubaya.
There's no happiness in bad.
itanipeleka kwenye viwango vingine katika jina la Yesu.
Furaha ya Mungu haiwezi kukaa kwenye kuko ubaya.
Niamini Bwana, niamini kimbilio langu katika jina la Yesu.
The happiness of God cannot be where there's bad.
Sifa na heshima ni vyako.
Fungua kinywa ndugu,
Towe katika
Open your mouth.
fungua kinywa.
Bwana wangu utukufu, uniingize
Open your mouth.
Omba maombi yatabeba mwaka ndani,
kwenye utukufu zaidi katika
Your prayers will take the
itabeba
jina
year on.
huyu mwaka Mungu amekupa.
la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Will take the year that God has given to you.
Omba maombi
katika jina la Yesu,
Pray
ambayo yatakubeba ndani ya mwaka.
katika jina la Yesu, katika
that will take you into the year.
Najua umefunga,
jina la Yesu, katika
I know that you fasted.
najua umeomba,
jina la Yesu.
I know that you prayed.
Wewe ni Mungu, wewe ni
lakini na mimi ninaongezea
But I'm also adding
Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni
kwa yale yenye ulikuwa nayo.
from what you have.
Mungu, wewe ni Mungu.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Nijalie neema Baba, unitoe katika utukufu nipeleke katika utukufu zaidi, katika jina la Yesu. Bwana wangu, niamini katika jina la Yesu, unitumie sawasawa na mapenzi yako, nikuone Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mfalme, sifa na heshima ni vyako milele yote.
Nani ambaye angali na kalenda ya 2025?
Who
Pandisha tu mkono hata bila kufungua macho.
has the calendar of 2025? Raise your hand.
Nani alishakuwa na ya 2026?
Who has the one of 2026?
Kwa nini hauna ya 2025? Kwa sababu imepita.
Why don't you have the one of 2025? Because it passed.
Jioni ya leo
This evening,
mwambie Mungu,
tell God,
nisibadilishe tu kalenda ya karatasi, nataka unipe kalenda mpya.
let it not be that I just change the calendar of paper, but I want a new calendar.
Nipe kalenda mpya ya maisha,
Give me a new calendar of life.
kalenda mpya.
Na mfalme
A new calendar.
Mungu akupe kalenda mpya.
God, give you a new calendar.
Mungu akupe kalenda mpya.
tu
God, give you a new calendar.
Mungu akupe kalenda mpya.
kalenda ya karatasi, bali unipe
God, give you a new calendar.
Mungu akupe kalenda mpya.
kalenda mpya katika jina la Yesu,
God, give you a new calendar.
Usibadilishe tu,
katika jina la Yesu,
Not only change,
nisibadilishe tu
katika jina la Yesu,
not only change
kalenda kwenye kibambazi,
katika jina la
the calendar on the
lakini
Yesu,
wall,
Mungu
katika jina la
but God,
kama vile ambako
Yesu.
like he did,
Wewe ni Mungu,
amenipa mwaka mpya,
he gave me a new
usibadilishe tu kalenda kwenye
na kalenda ya
year.
kibambazi, bali
maisha yangu iwe mpya.
The calendar of my life, let it be
Bwana, katika Jina la Yesu. Oh, haleluya. Uweze Baba, Mfalme wa amani. Haleluya. Nibadilishe, nibadilishe kalenda, kalenda ya mapenzi yako katika jina la Yesu. Usibadilishe tu kalenda ya
Inua mikono.
Raise your hands.
karatasi.
Kuko taarifa nyingi.
There's many news.
Wanasema serikali ya Marekani inapanga kufunga sijui vitu hivi na hivi.
They say that the government of America is planning to close this and that.
Wengine masema makampani zinaenda kufunga.
Other people, companies will be closed.
Wengine wanasema kwamba sijui assistance zote zinaweza kufunga.
Others say assistance may be closed.
Na wengine wanasema kwamba wenye mapapia hivi wa hivi wanaweza wakarudishwa kwa hivi na hivi.
And other people with papers like this may be sent back.
Lakini ninataka kusema katikati ya huyo uvuli wa giza kuna mpenyo wako.
But I want to say, through that thing of darkness, there's your penetration.
Kunao mpenyo wako.
There's your light.
Kwa sababu giza na nuru kwake vyote ni sawasawa.
Because darkness and light are the same to him.
Amena. Asante Yesu.
Hebu sema kwa kinywa chako, katikati ya giza kuna mpenyo wangu.
Say with your mouth. Through darkness, there's my light.
Katikati ya giza kuna mpenyo wangu.
Biblia yangu inaniambia Mungu alipotaka kufanya Israeli wakuwe wajimultiplie mpaka wa Misri wachukie,
My Bible tells me, God, when he wanted to multiply the Israelites until the Egyptians hated,
aseme alitumia wa Misri wawatese Israeli, kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka.
and he used the Egyptians the way they punished them, that's how they multiplied.
Katika giza la mateso Mungu akafanya waongezeke.
Through the darkness, may God multiply them.
Mungu hakungoja kuwasha taa, lakini Mungu, giza na nuru kwake ni
God did not wait to make a light, but God,
Katika
sawasawa.
dark and light are the same to
jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ndani ya mwaka wa 2026, Mungu aliye hai,
him. In the name of Jesus, I pray in the year 2026 that God who is
Jina la Yesu.
yeye ndio anajua mwangaza gani atautumia juu ya maisha yako, kama itakuwa mwangaza wa giza wala wa nuru, lakini ninaomba imradi tu Bwana
living, he knows the light that he will use over your life. If it's light of darkness or of light, but I pray
Jina la Yesu.
akufanikishe.
that may God complete it.
Sifa na heshima vikurudilie wewe.
Kama Mungu aishivyo,
If God is living,
kama Mungu aishivyo,
as God is living,
sababu Yesu angali hai na miujiza ingaliki.
the reason Jesus is alive, and there's still miracles.
Naomba Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, isifike March haujakuja kutangaza matendo makuu tofauti na yale uliyoyazoea.
I pray the God of Israel, the God who is living, let it not be March, and you haven't came to announce the great deeds different than the ones you're used
Katika
Mungu afanye odela, Mungu akudhihirishie muujiza,
to. May God make the ordinance. May he add a miracle,
katika jina
muujiza, muujiza.
a miracle, a miracle.
Ninaposema muujiza, sio ile ambayo paracetamol inatulizaga.
When I say a miracle, it's not the one that paracetamol does, but the one that is the one that the operation cannot do.
No, nasema muujiza ni ile ambayo na operation inashindwa.
Asante Yesu. Haleluya.
Katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu ikufunike na nyumba yako.
In the name of Jesus Christ. May the grace of God cover your house.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Mungu akuepusha na mipango mibaya yote ya siri.
May God rebuke you from the bad plans.
Mariamu na Yusufu walikuwa wana information ya Herode.
Miriam and Joseph, they didn't have information of Herod.
Ni Mungu aliwainforme.
It's God that informed them.
Mungu wa mbinguni hakuinforme vikao vya usiku.
God of heaven, may he inform you of the meetings at night.
Mungu wa mbinguni hakuinforme wanaojivika mavazi meupe, lakini ni umbwa mwitu.
The God of heaven, may he inform you the one that put themselves white cloths, but they are different.
Mungu
May God
ni Mungu.
is God
Alimwambia Yusufu pa kwenda.
that told Joseph where to go.
Mungu ndiye aliyesema.
God is the one that said.
Alisema njia ya kumkwepa Herode ndiyo hii.
He said the path to go away from Herod is this.
Mungu akuoneshe njia ya kukwepea.
May God show you the path to go away from.
Mungu akuoneshe njia.
May God show you the way.
Muujiza wa Bwana utembee na wewe.
May Neema ya Mungu itembee na wewe.
Will sharp be over you. The grace of God walk over you.
Mungu aguse watoto wako,
Let God touch your
Amen.
Mungu aguse wajukuu wako,
children. May God touch your
Amen.
Mungu awe jibu.
grandchildren. May God be the answer.
Amen.
2026, kiwango chako cha kiroho acha Mungu akiinue,
2026. The limit of your spirit, let God lift it.
Amen.
acha Mungu akiinue.
Let God lift it.
Amen. Amen.
Mungu alianza na Israeli nzima, baadaye akamwambia 70, baadaye akaenda na Haruni na Yoshua na Musa, baadaye akaita Musa mwenyewe.
God started with the whole of Israel. And then later he went to, and then he went with Aaron and Joshua and Moses. And then he called Moses himself.
Naomba level ya Musa haikukuwa ya Yoshua, ilikuwa bado Joshua na Haruni.
And I pray the level of Moses, it wasn't of Joshua. It wasn't yet Joshua and Aaron.
Naomba Mungu akuite kwenye level nyingine, akuite kwenye level nyingine.
And I pray to God to call you to a different level. To call you to a different level.
Mungu akuite kwenye level nyingine.
Call you to a different level.
Bwana wabariki.
Amen.
May God bless you.
Makofi na vigeregere, tusalimiane
Let's clap our hands. Let's greet each other.
Amen. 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 Amen.
na tupange viti, twende na amani ya Yesu.
And we're going to organize the chairs and go with the peace of God.